Hata mimi binafsi inaniuma kwa sababu nafahamu mwanzo mwisho historia ya maisha yako. Isikuvunje moyo. Mimi nitajaribu kuzungumza naye mjomba wako. Sidhani kama atanielewa kwa uchache, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nafikiri tu atanielewa. Sawa. Lakini muda mwingi sasa hivi hautakiwi kuwa hivyo. Ni muda ambao unatakiwa ukae uwaze future yako.
Yaani naumia sana kwa mambo ninayofanyia nyumbani kwetu. Na hakuna mtu ambaye naweza kumuelezea kuhusu kitu nilichonacho akanisikiliza. Mjomba anakuambia mtoto wa kike hapaswi kusoma. Mtoto wa kike anatakiwa kupika nyumbani na kuosha vyombo.
Uko wapi mama? Fanya urudi mama. Uko wapi mama? Mwanao nalia sana. Ah, uko wapi mama? Fanya urudi mama. Uko wapi mama? Mwanao nalia sana. Ah, uko wapi mama? Ni nani atayefuta machozi wakati analia? Ni nani atayempa mapenzi kabaki anaumia? Ni nani wa karibu mpenzi furange patia? Ni nani atayemuenzi kwa yanapitia? Anawaza au ni dua zake hazijafikia mbingu ya saba, eti bado Mungu hajafungulia, au kukaba ni mawazo kichwani eti yanamjia, angefanya ukahaba jinsia yake inakatazia.
Waila. Nafanya nini hapo?
Shikamoo mjomba.
Nishike mwenyewe. Nikwambiaje jana?
Nikiamka nichukue jembe niende shamba.
Sasa mbona unapiga kelele? Hivi ushakumwona nani kwenye familia hii anaimba imba? Hakuna hata mmoja anaimba madogoli wala anaimba shingenge hapa. Wewe mziki huo amekufundisha nani?
Nisamee mjomba, sirudi tena.
Kwa hiyo unataka uwe kama Zuchu? Eh? Nikwambiaje jana?
Nikiamka nichukue jembe niende shamba.
Ashika hicho jembe kimbia, kimbia kule. Wewe.
Mama, hivi unasikia?
Baya wewe.
Kuna kitu nataka kukwambia, mwana unapata tabu kwenye dunia mama. Uko wapi mama? Fanya urudi mama. Uko wapi mama? Mwana unalia sana. Ah, uko wapi mama? Fanya urudi mama. Uko wapi mama? Mwana unalia sana. Ah, uko wapi mama? Bado nawaza umeniachana nani? Matatizo majanga kila siku mimi. Mama upo duniani mimi sina jamaa, kila ninalofanya hawaishi kunisema mama. Hivi unasikia? Kuna kitu nataka kukwambia, mwana unapata tabu kwenye dunia mama. Mama, hivi unasikia? Kuna kitu nataka kukwambia, mwana unapata tabu kwenye dunia mama. Uko wapi mama? Uko wapi mama? Fanya urudi mama. Fanya urudi mama. Uko wapi mama? Mwana unalia sana. Ah, uko wapi mama? Fanya urudi mama. Fanya urudi mama. Nakukumbuka sana. Uko wapi mama? Mwana unalia sana.
Naumia sana. Natamani Mungu ajibu maombi yangu leo kesho. Natamani amrudishe mama yangu Eva. Napitia magumu mimi.
Sasa hapo unavyolia isaidii kitu chochote. Yaani hapo cha kufanya inabidi tukae tumuombee huko aliko apumzike kwa amani.
Eva, sasa mimi nitafanya nini? Mjomba, yani haonyeshi dalili yoyote ya kusema ananisupport kwamba shule kanikataza nisiende. Natamani mamangu kabla hajafa angeniambia babangu ni yupi. Au angekufa kaniacha kwa babangu, sijui chochote kuhusu babangu wala mtu yote wa upande wa babangu sijui Eva.
Sasa hapo unavyolia isaidii kitu chochote. Yaani hapo cha kufanya inabidi tukae tumuombee huko aliko apumzike kwa amani.
Natamani mimi ningekuwa kama wewe, niwe na mama yangu na babangu na wadogo zangu pia, lakini Mungu kanifanya kama ndege ambaye kapoteza kiota. Sina ndugu, sina familia, mimi nitafanyaje? Mjomba simhesabu kama ni ndugu yangu, maana anavyonifanyia hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia.
Pole rafiki yangu, pole sana. Alafu kuhusu ya mjomba wako, kwa mimi ninavyoona mjomba wako hana akili. Angekuwa anajitambua asingekuwa anakufanyia ukatili ambao anakufanyia. Wewe ni mtoto wa dada yake eti.
Ila isiwe kesi Eva. Ngoja tuende nyumbani, maana anaweza nikafika akaanza kufoka nimechelewa.
Kweli, ila usijali, yana mwisho yataisha tu, sawa?
Uone msimamo wangu. Sisomeshi mtoto wa kike mimi. Mtoto wa kike kupika, kutengeneza familia, kuzaa watoto. Yaani nisomeshi mimi yule. Wewe. Kusema nani?
Hivi anko unajielewa wewe? Eh? Unajielewa kweli?
Sielewi mimi.
Dunia ya sasa sio kama ile zama zenu nyie. Mmeshakalilishwa tu watoto wa kiume ndio ndio wasome. Sasa hivi elimu ni sawa kwa watu wote. Hata mtoto wa kike. Kwanza kama yule pale alikuwa anafanya vizuri sana shuleni. Anko mrudishe shule.
Vizuri ya nini? Kwani kupika nyumbani apiki? Mbona anapika masotojo pale? Mabwabwa, mauwali. Yupo vizuri kwenye misosi yule. We.
Ha? Twiga huyu namuelewa huyu.
Elimu.
Bwana Mzee Matulanya, mimi nimekusikiliza kwa makini sana, nikawa nimepoa hapa na kusikiliza hoja yako, ila hoja yako naona kama unaongea blocking. Sikiliza nikuelekeze sasa elimu ya kisasa tofauti na hiyo elimu ya kizee unayofuata wewe. Yule mtoto wa kike inabidi asome kwa sababu ana haki ya kusoma. Akikupeleka kwenye dawati la jinsia utoboi.
Anipeleke mimi kafanya nini? Nikasema mimi.
Ndio naomba nielewe sasa kwa makini, kwa sababu yule pale ni nguzo ya jamii.
Kusha jamii.
Ya, kwa hiyo usifanye kitu ili akakaleka kwenye roho yake.
Kwani ninachokiongea mnakisikia nyinyi? Yaani mjomba wangu mimi akaongusha jamii nguzo. Ba. Nguzo unajua mimi ni nguzo ambayo unatumia kwenye nyumba kujenga nguzo. Ba. Bwana we, sisomeshi mimi yule. Tena natamani ana ziwa limesimama hivi.
Aishi, unasikia bangi zake sasa.
Ziwa lake limesimama hivi. We.
Wewe anko kumbe
Natamani kama kumuoa mwenyewe.
aya.
Mzee Matulanya, hivyo ndio vitu unavyowaza katika kichwa chako.
Ba. We, ziwa limesimama hivi, mtoto wa moto yule. We.
Kwani wewe ulisoma?
Nani?
Wewe?
Kusoma ni nini?
Ah,
Mbona ishi? Kwa ishi hapa?
ndo maana ila yule mtoto mimi nitaisimamia mpaka aende shuleni, kwa sababu ina umuhimu sana kwenda shuleni, kwa sababu cha kwanza yule ni mtoto mdogo sana bado anahitaji apate elimu. Wewe vitu unavyovifanyia sio kweli na sio sahihi katika maisha ya sasa. Maisha ya sasa ni elimu ndio kipaumbele, sio masuala haya unaanza kuonyesha wewe mara maziwa mara manini. Hizo ni tamaa.
Yule si mtoto anabeba ndoo kubwa ya maji. Mtoto yule.
Punguza tamaa Mzee Matulanya, na kuona unaenda ndani unaenda kunyia debe.
Ugali anapiga kilo 2 yule mtoto gani? We, sio mtoto yule.
Sawa.
Alafu wewe anko, mimi nilikuwa najua tunakaa na wewe hapo tutuongelesha vitu vya msingi, kumbe unaongea pumba tu. Sasa hizi mvi za nini hizi?
Ba. Hizi nini? Na wewe nini hapo?
Nini?
Kuwa na akili babu.
Au unataka yule, unataka? Jenga nini? Sisomeshe sasa. Na mshinipangie.
Mimi naweza nikawa na
Mshinipangie kabisa. Nisisomeshe sasa. Bora nimwozeshe, nichukue mali.
Sasa unamkomoa nani?
Yaani bora umuozeshe. Yaani elimu umeiona kwamba haina umuhimu.
Mpaka kija kupata kazi yake mimi nimesha kufa tayari, faida gani? Bwana nisomeshe nichukue hela. Bwana kile tokee ngoni ndoke mimi.
Yaani wazee wasiotambua umuhimu wa elimu ndo hao. Ni wazee wachache sana wanatambua kuhusu elimu, ila wazee waliojaa kabisa, wazee wa zamani, elimu ni ngumu sana.
Wazee hivi sometimes waga jao machawi.
Yeah.
Kwa hiyo Aila mamako ndio amefariki? Ndio. Pole.
Asante shoga yangu, yani acha tu.
Kwa hapa nyumbani unaishi na mjomba wako?
Ndio, naishi na mjomba.
Vipi shule unaenda kweli?
Shule hapana. Mama alivyofariki na shule ndio ikawa imeishia hapo Aila.
Kwa hiyo toka mamako amefariki hujaenda shule?
Yeah.
Pole.
Asante. Sasa nitafanyaje? Mjomba mwenyewe ndio huyo unavyomuona, bichwa bovu hatari.
Kamshtaki wewe umekaa tu hapo.
Naanzia wapi shoga yangu? Yaani nitoke mimi hapa naende kamshtaki. Alafu nakula nini?
Ila pole shoga yangu. Mimi nimekuja hapa likizo na kaa wiki tatu tatu nitakuliwaza.
Vipi mjini? Mambo raha eh?
Raha. Wewe acha tu.
Si natamani siku moja na mimi nifike mjini, yani Airati natamani siku moja nifike mjini, yani wewe acha.
Kwa hiyo natamani kwenda mjini?
Ndio.
Usijali utaenda.
Unaniahidi kweli nitaenda na mimi?
Nakuahidi, yani wewe.
Wewe Aila. Wewe. Nani?
Shoga yangu mjomba.
Amefuata nini hapa?
Shikamoo.
Shika mwenyewe. Au ndio kufundisha malaya?
Mjomba jamani, mama kivipi tena kaja kunitembelea?
Wewe umeonaje wewe? Au ndio unataka kufundisha wewe malaya wewe? Mjomba wangu una tabia nzuri lakini utabadilika sasa hivi. Toka.
Mjomba jamani.
Aila kwa heri.
Toka bwana.
Kwenu natoka.
Wewe, kuwa makini wewe. Unaingiza watu ajabu ajabu au unaona kabisa watu kudanga hao. Wanakubadilisha tabia.
Yaani mjomba hadi unachosha jamani.
Unachosha nini? Dada amekuja kwenye maadili wewe. Wewe vipi? Unaita watu ajabu ajabu hapa. Usije tena. Wewe. Usije tena wewe. Wewe kama tambi. Muone. Kama ishuka vile. Nani mbaya? Tulinikataa wewe. Unakuja kufanya nini hapa? Ukome. Mbavu wewe. Wewe.
Wapi